Ya Mungu ni mkubwa, na ndio maana kwa siku ya leo tunakutana kwenye utafsiri wa ndoto ya kupigana na mtu. Watu wengi wanajiulizaka, mbona nalota ndoto kama hii, inamaanisha nini? Napigana na rafiki yangu mpendwa, napigana na baba yangu mpendwa, napigana na mama yangu, si ni laana hii nataka kupata? Napigana na dada yangu, kwa nini? Kivipi? Watu wanajiuliza maswali mingi, lakini hawawezaki kupata maana ya ndoto kama na hiyo. Kwa hiyo kwa siku ya leo ya tunapata na muda ya kufasiria ndoto kama na hiyo, ila mbele ya kuendelea, tapenda nikukumbushe kama chini ya video yako kuna maneno imeandikwa subscribe, kwa Kifaransa inaandikwa s'abonner. Haya, uyabonyeze hiyo maneno, kisha kutakuja alama ya kengele, nayo pia uyabonyeze ili kujiunga na konti yetu ambayo kila mara tutazidi kuwa naendelea na kukuelimisha pia na kukuburudisha. Kwa hiyo tunaendelea. Ukilala usiku unaota unapigana na ndugu yako, unapigana na rafiki yako, ama unapigana na mutu yeyote ule usingizini, hiyo ndoto ni ishara kwamba huyo mutu unayepigana naye ni mchawi, huyo mutu unayepigana naye ni mlozi. Kwa hiyo usishangae kupigana na mutu usingizini ama ndotoni, ujue huyo mutu ni mchawi, huyo mtu mwenyewe unalota unapigana naye ni mchawi. Kwa hiyo ni ishara kwamba unatakiwa kuwa naye makini sana sana na zaidi na huyo mtu. Ama inaweza kuwa ni mchawi, sababu sio kila mtu mwenyewe utamuona kwenye ndoto unapigana naye unajua kama ni mchawi. Hapana, ila kuna mchawi mwenye anavala sura ya huyo mtu ili weye na huyo mtu muingie katika ukomvi, mkuwe na fitna kati yenu. Lengo yake ni kumchonganisha ili mkuwe mnagombana kila mara. Kwa hiyo inatakiwa kwako pia tu ukuwe makini wakati unatokea kulota ndoto hiyo, na mambo itakuwa sawa. Pia tena takukumbusha kwamba ndoto sio kitu ya kuchezea. Ndoto ni fumbo ya maisha yako. Usikuwe na tabia ya kudharau ndoto, kutokufuatilia ndoto. Ujue pia maisha yako wewe mwenyewe ndio unaifanya isiendelee jinsi inavyostahili, sababu utalota ndoto inakwambia ufanye hivi, ufanye hivi, achana hivi, achana na hivi, lakini wewe kutokufuatilia kwako unafikia unafanya vitu visio kuwa vya maana wala visio stahili. Wakati unafanya sala, unafanya maongezi wewe na Mungu wako, wewe unafanya maongezi na Mungu, lakini kupitia ndoto Mungu anafanya maongezi na wewe mwanadamu. Kwa hiyo kuwa makini wakati unalota ndoto yako, usisahau ndoto, sababu ndoto ni fumbo, na ukuwe najua namna gani kisi utatafsiri ndoto yako. Bizuri biko mbele binakuya. Kwa hiyo usisahau kusubscribe ama kujiabone ili wakati tunapandisha video uwe wa kwanza kuipata. Que Dieu vous bénisse abondamment.